Kuelekea kilele cha utoaji wa tuzo za muziki Tanzania za mwaka 2021, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeongeza siku moja mbele kwa wadau wa muziki nchini kupiga kura kuwachagua wasanii wanaowapenda.
Kikubwa ni kwamba zoezi la upigaji kura ndio story sasa. Kwa sasa kura zinapigwa kwa wingi sana. Tangia tarehe tulianza tarehe 20 mwezi huu wa tatu. Kwa hadi leo tuna idadi kubwa sana ya kura ambazo zimeshapigwa kutoka kwa wapenzi wa washabiki wa muziki hapa nchini. Na siku ya kwanza tulitangaza kwamba zoezi la upigaji kura litaishia leo tarehe 31 mwezi wa tatu saa 6 usiku. Lakini kutokana na kuonekana kwamba watu wengi wana uhitaji wa kushiriki katika mchakato huu, tarehe ya tuzo inabaki ile ile, lakini tumeona bora tuongeze siku moja ili kuwapa nafasi wale ambao labda kwa majukumu walionayo wanaweza kushindwa kumaliza leo. Kwa hiyo zoezi la upigaji kura litaenda mpaka kesho tarehe 1 mwezi wa 4 saa 6 usiku. Kwa hiyo tafadhali usije ukasema mimi sikushiriki kumpigia kura msanii fulani hajashinda. Kwa hiyo naomba uwe sehemu ya yule msanii wako pendwa ambaye unatarajia usiku wa tarehe 2 mwezi wa 4 aibuke kidedea kwenye tuzo au kipengele alichoomba kushiriki. Kwa hiyo tunaongeza siku moja mpaka kufikia kesho tarehe 1 saa 6 usiku ndio itakuwa mwisho wa kupiga kura za mashabiki. Lakini usiku wa tuzo nimesema unabaki kuwa ni tarehe 2 mwezi wa 4 kuanzia saa 1 usiku pale katika ukumbi wa JNICC, kituo cha kimataifa kizuri kabisa, ukumbi mkubwa naitwa Mwalimu Nyerere JNICC. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa wale wote wanaopenda muziki, wale wote wanapenda kushiriki katika usiku wa tuzo. Basi kuna wale waalikwa, wachache waliobahatika kualikwa, lakini wengine pia ambao hawajaalikwa, hawajapata mialiko maalum, basi kuna tiketi zinauzwa. Tiketi ni bei rahisi kabisa, shilingi 20,000. Vipo vituo zaidi ya 19 ambavyo vinatumika kuuza hizi tickets, na kwa taarifa nilionayo hadi sasa watu wengi sana wanazikimbilia hizi tickets kwa sababu tuzo hazikuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila mtu ana kiu ya kutaka kushiriki katika kilele au siku wa tuzo. Kwa hiyo niwaombe tu usipoteze muda. Kama una shilingi 20,000 yako, ni pesa kubwa lakini ni ndogo ukilinganisha na thamani au furaha ya tukio hili. Vituo vipo 19 tumeendelea kuvitangaza katika akaunti zetu za Instagram, lakini pia ukisikia radio, TV vimetajwa, viko rafiki kufika na kupata tiketi. Kingine ni kwamba usiku huu wa tuzo utasindikizwa na burudani za kutosha. Kuna wasanii zaidi ya 10 watatoa burudani, watafanya shows, lakini kuna vikundi pia, vikundi vitatu, kuna ngoma, muziki wa dance, na bendi za kawaida. Kwa hiyo utakuwa ni usiku wa furaha sana. Usiplani kukosa. Usiplani kabisa kukosa.
Aidha, Mniko amewataka washiriki wa tuzo hizo kuhakikisha wanashiriki vyema kwenye zoezi la rehearsal kabla ya utoaji wa tuzo ili waweze kujiandaa kabla ya tukio lenyewe.
Wale ambao wanapigiwa kura na wenyewe wamepania, nadhani nikihesabu hakuna hata mmoja ambaye amepanga kukosa. Na kesho tunavyoongea hivi tutakutana nao kwa ajili ya kuwapa rehearsal ni namna gani watashiriki katika hizi tuzo, kwa sababu tuzo hizi ni za kwao, wao ndio walengwa hasa wa tuzo. Kwa hiyo popote pale walipo, kama wanatusikia wale nominees, najua tumewapa taarifa kwa njia nyingine, lakini pia kupitia platform hii basi wanapewa taarifa rasmi kwamba Kesho saa 5 usiku pale JNICC pia wafike kwa ajili ya kupewa utaratibu mzima au rehearsal ni namna gani watashiriki katika usiku wa tuzo tarehe 2 mwezi April 2022. Pia kuna wakali wengi tu wamealikwa katika vionjo mbalimbali, Bongo Flava, hip hop, taarab, kuna Isha Mashauzi pale. Kwa hiyo mpangilio wa ratiba kamili nadhani hadi kufikia kesho itakuwa wazi, tutaangalia vikundi vya burudani ambavyo vipo na kila mmoja ni saa ngapi ana perform. Lakini show kiujumla tumeziandaa kwa lengo la kuwaburudisha Watanzania kiasi kwamba utatamani ukesha hata siku tatu naangalia tuzo. Mengine tutaendelea kujulishana kadiri muda unavyoenda. Zimebaki siku 2, lakini kwa lote ambalo litajitokeza katikati tutaendelea kufahamishana. Asanteni sana.
Wasanii mbalimbali wanatarajiwa kutumbuiza katika usiku wa tuzo hizo zinazotarajiwa kutolewa Aprili 2 mwaka huu, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa. Na kusihi endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online. Lakini pia usiache kututembelea katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la TBC Online. Jina langu ni Emmanuel Samuel.